Emvueni hivyo vinyago na mumkamate msaliti wa ukweli. Na mkishamkamata msimfanye chochote. Mwacheni dakika za kutosha ili nimfundishe, nimpe somo
Somo gani?
kwamba kuna makosa ambayo unaweza kuyaombea msamaha na ukasamehewa, na kuna makosa utayalipia pumzi kwa pumzi mpaka kikomo cha pumzi yako. Kwa nini mmenisaliti?
Shikamoo mzee wangu. Huu mguu ulikuwa ni wa kwako, nilikuwa nakuja nyumbani.
Unajua wewe kijana umeniponza sana. Haya, nataka uniambie kwenye lile traka kulikuwa kuna nini? Maana ndo limemuondoa mke wangu.
Mzee wangu, mimi sijui chochote kile. Nimesikia tu juu juu na ndio maana nilikuwa nakuja nyumbani kwako nipate habari kamili. Hata hivyo mzee wangu, mimi sijajua kama wewe ndio umehusika kuchukua hilo tranka.
Hebu niache kwanza, maana bado na machungu sana ya mke wangu.
Ndio naambie sasa mzee wangu, imekuwaje? Nini kimemkuta mama?
Ni kama ulivyoambiwa, amepigwa risasi ya tumbo, wakabeba tranka pamoja na yeye wakambeba.
Na una uhakika ni Aquino ndo amehusika?
Mke wangu amethibitisha kwa mdomo wake mwenyewe. Nilipotoka kwenda kutafuta bajaji, nikarudi sijamkuta mke wangu. Na bora tu hata nisingeenda kutafuta huo usafiri, maana ndo umenipoza. Baba we.
Master, una uhakika gani kama tumefanya usaliti?
Sisi hatujamuua mama mkwe wako, Master.
Ni kweli. Mimi nafikiri ungefanya uchunguzi, upate ushahidi, kisha ndio tuushutumu.
Ni sahihi kabisa. Kama ungekuwa kuna ushahidi wa kwamba sisi tumemdhuru huyo mama mkwe wako, ulikuwa una haki ya kutushutumu.
Msizungumzie habari za mama mkwe wangu hapa. Nimeshaufunika huo ukurasa.
Kumbe unazungumzia usaliti gani, Master?
Mgana, muda huu ilitakiwa umeshakamatwa na polisi kama jinsi ambavyo nilikuagiza, ila hakufanya hivyo. Huo pia ni usaliti, kwa sababu kwa kutokufanya hivyo maanake ni kwamba msala wenu mliofanya, makosa yenu yananiangukia mimi, na yakishaniangukia mimi hakuna mmoja kati yenu ambaye ataweza kunipambania.
I'm sorry, Master. Nimeshindwa kujikamatisha katika mikono ya polisi kwa sababu sioni future yangu mbele zaidi ya giza nene na nondo za gereza.
Ni sahihi Master. Kama kuna uwezekano wa hii kesi kuizima, basi izimwe tukiwa uraiani. Lakini Mgana akienda polisi, anaenda kupotea mazima.
Hivi mnaelewa mnachokiongea nyie?
Kumbukeni nyie ndio chanzo cha haya yote yanayotokea sasa hivi. Mwanzo mpango wetu ulikuwa kwenda kuiba benki na kila kitu nilikuwa nimeshaki arrange, lakini ninyi mkakacha mkaenda kuiba supermarket kwa mipango mnayojua nyie, kwa mipango yenu ya ovyo. Madhara yake ndo haya sasa.
Master, naomba tukaongee nje kidogo.
Okay.
Escobar, ukienda kuongea kitu chochote kwa Master Aquino kitakachoikuta familia yako, tusilaumiane.
Sasa mzee wangu, mimi nimekuelewa sana, ila unaonaje tukienda kutoa taarifa polisi kuhusiana na mama kupigwa risasi na kutekwa, na tunawaeleza kuwa Aquino ndo muhusika kwa mujibu wa mama?
Kushitaki sio shida. Shida ni ushahidi. Wakitaka ushahidi mimi nitasemaje?
Unajua, ukishamtaja tu Aquino, yeye lazima akamatwe kama mshtakiwa namba moja wa hiyo kesi, na akishakamatwa lazima ushahidi upatikane, lakini kikubwa ashikwe.
Lakini hata hivyo amesema tumpe siku kadhaa, atamrudisha tu mke wangu.
Umeona sasa? Yaani mpaka hapo ni ushahidi tosha kuwa yeye ndo muhusika kupotea kwa mkeo. Maana yake anajua alipo.
Hilo nalo neno eh.
Kinachotakiwa mzee wangu wetu tukatoe taarifa polisi.
Lakini hebu subiri kwanza. Mimi nampa tu masaa 72. Asipomleta mke wangu naenda polisi.
Masaa 72 ni mengi sana mzee wangu.
Ndio hivyo bwana. Ngoja tu mimi niende zangu kwenye kijiwe cha kahawa huko walau nitoe stress. Na huu maintain.
Master, kuhusu Mgana kujikamatisha ni ngumu sana kwa sababu una mambo mengi na anaweza kujikamatisha ukashindwa kumsaidia kwa sababu mwenyewe ulipofikia unahitaji msaada pia.
Bado sijakuelewa unamaanisha nini Skoba.
Namaanisha hili swala la mama mkwe wako bado bichi na likitumbuka linaweza kusababishia kesi wewe. Kama sio kesi basi itakuvuruga pamoja na familia yako. Hilo jambo litakufanya ukose ufanisi wa kuenda kesi ya Mgana na mwisho akaozee jela.
Bado sijaelewa pointi yako.
Pointi yangu ni kwamba usimmind Mgana kwa kushindwa kujikamatisha. Yuko sahihi kufanya hivyo, maana kiukweli itakuwa ni ngumu sana kumsaidia kwa jinsi hali ilivyo.
Hapo sasa nimekuelewa.
Sawa, pole kwa matatizo.
Skoba, unajua nini kuhusiana na hili swala la mama mkwe wangu?
Hapana master, sijui chochote.
Okay, nitajua.
Sawa.
Nisikilizeni kwa umakini. Nendeni pale kwenye ule msitu tuliomtupa yule mama. Nendeni mkauchome ule mwili wake ili kupoteza kabisa ushahidi. Maana huyu jamaa anajifanya ana akili sana. Hivyo akija kugundua chochote itakuwa ni kiama kwetu.
Dizo, ule msitu una wanyama wakali sana. Sidhani hadi sasa hivi kama tutakuta mwili wake.
Mgana, nimesema nendeni. Hata kama mkikuta mifupa, hakikisheni mnaitia moto.
Oya wazee, twendeni. Nataka kukataa oda au?
Fresh. Twendeni.
Hivi umesikia hili swala mamake Zebuu?
Hapana, swala gani?
Yaani wewe acha tu. Aquino amempiga risasi ya tumbo. Madamu pale akatapakaa, utumbo wote ukatoka nje.
Wewe, acha masiara.
Serious Nora, and you guess what?
Ehe.
Amemchukua ameondoka naye kusikojulikana. Sijui ameenda kumuua ili apoteze ushahidi.
Wewe hayo yote umejuaje?
Mimi ndo natoka nyumbani kwa mzee.
Mungu wangu, Mungu wangu.
Yaani mimi nakwambia Zebuu katika jambo ambalo amekosea katika maisha yake ni kuniacha mimi na kwenda kuolewa na huyu jangili.
Dante, unajua bado natetemeka.
Sasa natakiwa usitetemeke. Inachotakiwa mimi na wewe tumshawishi Zebuu aende akashtaki.
He? Ina maana bado halijafika polisi?
Mimi mwenyewe ndo nashangaa jambo baya kama hili litakuwa leo limeshafikishwa taarifa polisi na huyu mtu akamatwa. Lakini nimejaribu kuongea na Zebuu, amegoma na simu zangu hapokei. Nimeenda kwa mzee kumshawishi, lakini naye haoneshi ushirikiano wowote. Sijui Aquino atakuwa amewaroga.
Kama usika wenyewe hawaoneshi ni kwenda polisi, basi achana nalo, kwa sababu wale ni watu wazima na mimi siwezi kwenda kwa shauri lolote lile.
Hapana, Aquino atakuwa amewaroga. Inabidi mimi na wewe ndo tuwafumbue macho. Nenda kaongee na Zebuu, mshawishi aende akashtaki.
Hapana, nafikiri wenyewe wanajua wanachokifanya.
Mimi sikubaliani juu ya hili. Kama wote mtagoma kwenda kutoa taarifa polisi, nitaenda kuripoti kama raia mwema niliyeshuhudia mama akipigwa risasi na kupotezwa kabisa. Kwa sababu huyu mama mimi ananiuma.
Wewe ulishuhudia?
Nilihadisiwa. Lakini tutatafuta shahidi wa kuthibitisha. Kikubwa huyu jamaa akamatwe kwa kesi ya mauaji. Hizi kesi zinakuwa ngumu sana. Hadi hajagundulike hajahusika, inaweza ikamchukua miaka 7 mahabusu.
Mimi naona mnanichanganya tu jamani. Ngoja baadaye nitaenda kuonana na Zebuu anieleze vizuri kilichojiri, lakini siwezi kwenda kumshauri lolote lile.
Kumbe nendo wale wale. Sawa, mimi nitajua mwenyewe cha kufanya.
E bwana, sisi hatutaacha kuwapa habari njema mpaka mwisho wa dahari. Na habari njema ni kwamba kama unatumia line ya Halotel na bado haujamcheki Chris Bando, basi unajikosea sana na unajipunja sana. Just imagine, unapata kuanzia GB 10 na kuendelea kwa bei kitonga sana.
Unakosaje kupata ofa nzuri kama hiyo? Mcheki Chris Bando akuunganishie GB kwa bei kitonga sana yani.
Baby, watajie namba za Chris Bando.
Namba zake ni 0766 58 65 27 au 0615 75 43 03 au 0785 73 63 61 au 0717 04 80 48. Ukituma pesa hakikisha jina linatoka Christopher Luoga.
Sisi tunamwamini Chris Bando. Wewe kwani usimwamini Chris Bando? Chris Bando, bei kitonga.
Bei kitonga. Bad boy.
Keta, nimewachunguza vijana kwa lugha ya macho, inaonekana ni kama wenye kujua kitu ila wanaficha, lakini nitaendelea kuwafuatilia, nitaanasa tu.
Yeah, endelea kuwafuatilia. Lakini unapowafuatilia vijana wako kuwa makini sana yani. Maana na wewe pia unafuatilia.
Mimi ni nani huyo ameweka rehani maisha yake na kuamua kunifuatilia mimi?
Yupo. Wakati nimezama ndipo kufuatilia hili swala ili nijue ni nani ambaye anahusika, ndio nikagundua pia hata wewe unafuatilia.
Mimi?
Ndio wewe. Tena anayekufuatilia ni dem tu yani.
What?
Mhm.
Hello?
Dizo, tumekuja kwenye huu msitu tuliomtupa huyu mama, lakini cha ajabu hatujaona mwili wake wala mzoga wake.
What? Hii inawezekana vipi? Huyo mama alikuwa na hali mbaya sana, alikuwa hawezi hata kutembea. Nilitarajia mtakuta maiti yake. Sasa kama hamjakuta hata mzoga, basi inawezekana kuna mtu amempatia msaada.
Mtu gani master? Na huku porini hakuna raia.
Joka! Ukiendelea kuniuliza maswali kama hayo, unazidi kunichanganya. Cha msingi hapo, chunguzeni maeneo ya karibu, kama kuna makazi ya watu, basi hakikisheni mnasachi nyumba zote, nyumba hadi nyumba.
Sawa kiongozi.
Yes. Kama hamuoni mwili wake, basi inawezekana kuna mtu amemsaidia huyo mama. Tafuteni haraka!
Keta, una picha labda ya huyo ananifuatilia nione anafananaje huyo demu?
Sikufanikiwa kuipata picha yake vizuri, lakini ni huyo hapa.
Kama mapenzi upofu ni bora nisikone. Kama mapenzi ni hivi, ukae mbali nami. Kama mapenzi upofu ni bora nisikone. Kama mapenzi ni hivi, ukae mbali nami. Nilijua ndoa ni raha, kitu cha thamani, kumbe kizaza hakuna amani. Vita kila siku hatuelewani, ugomvi mpaka kwa majirani. Haijulikani mwanaume nani, mwanamke nani, wote wako sawa.